Na mtazamaji wa ACTV, mimi ni Samuel Thomas na hapa nipo katika manispaa ya Kahama. Hapa nilipo ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Mavuno ambalo lipo katika manispaa hii ya Kahama. Kanisa hili liko chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Emmanuel Gewe ambaye ndiye askofu wa jimbo hili na ambaye pia ameaminiwa tena kwa mara nyingine kuliongoza kanisa kwa upande wa jimbo hili la Shinyanga Kusini. Lengo la ACTV kuwepo hapa ni kuhakikisha tunakufahamisha wewe yale yote ambayo yanajiri kutoka katika jimbo hili la Shinyanga Kusini. Tafadhali sana endelea kufuatana nasi katika matukio mbalimbali ambayo yanakujia kutoka kila kona ya taifa letu la Tanzania. Mimi ni Samuel Thomas na nyuma ya kamera niko naye Lason Jason. Tuko pamoja kuhakikisha kwamba matukio haya yanakujia moja kwa moja kutoka hapa Kahama. Tafadhali fuatana nasi.
Jina langu ni Emmanuel Gewe ambaye ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Mavuno hapa Mungura, Kahama. Ni kweli tumekuwa na conference nzuri ambayo tulianza Jumanne hadi Alhamisi leo, na tumemuona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Kikweli Mungu ametusaidia, tumekuwa na conference nzuri, mahudhurio yamekuwa wazuri, tulifanya uchaguzi na kwenye ule uchaguzi tulioufanya Mungu ametupa viongozi. Viongozi watatu ni wale wale wa zamani. Tumekuwa na mchungaji Moses Kitula ambaye sasa amekuwa makamu badala ya makamu mzee William Laiza ambaye ameona kwamba apumzike kwa hiari. Kwa hiyo safu yetu imerudi tukiwa na makamu mpya. Conference ya safari hii imekuwa na mwitikio mkubwa na watu wamekuwa wengi, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwakilishi wa askofu mkuu Mchungaji Raphael Kalundi ambaye kwa kweli amezungumza sana habari ya kitabu, habari ya uamsho, na kwa kweli Mungu amemtumia sana sana. Na kwa habari ya miaka 4 inayokuja, najua tumezungumza habari ya umoja wa roho kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Timotheo mlango wa kwanza hadi wa 4, tumezungumzia umoja wa roho. Na kwenye habari ya umoja wa roho tumeona, unajua umoja wa roho ndio unatuweka pamoja. Paulo anaainisha mambo pale ambaye anaweza kutupa umoja wa roho, kwa maana ya kwamba kushirikiana kama kanisa la Mungu, kushirikiana kama watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona anawaeleza habari ya kuwa wanyenyekevu, anawaeleza habari ya kuwa wavumilivu, anaeleza kwa habari ya kuwa wapole, anawaeleza kwa habari ya kuwa watii. Kwa hiyo Paulo anazungumza hayo maneno kwa sababu tu alitaka kanisa la Waefeso watunze umoja wa roho. Kwa hiyo kama jimbo la Shinyanga ya Kusini tunawasihi kwamba tutunze umoja wa roho, tutamuona Mungu, na tukitunza umoja wa roho Mungu yupo katikati yetu. Bado tuko tunaendelea kutekeleza mpango mkakati wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo sisi kama pale ulisikia, mkazo wetu kwa sasa bado ni ule ule, uamsho, uamsho moja na agizo kuu. Tunaweka mkazo mkubwa sana, lakini kwenye mwaka huu tunaweka mkazo kwenye eneo la kujenga chuo cha kupanda makanisa. Kama unajua sisi tuna eneo la chuo cha kupanda makanisa. Mwaka jana tulikuwa na mambo mengi, tukasema mwaka huu kuanzia mwanzo tunataka kuwekeza kwenye eneo la kujenga chuo cha kupanda makanisa. Kwa hiyo tukitoka hapo na tunakusudia angalau kuwa na miradi mingine mingine kwa ajili ya kutusaidia jimbo siku za mbeleni. Kwa miaka 4 Mungu ametusaidia sana. Tumeona vile ambavyo tumeona Mungu akituongeza watu kama 4,000, tumeongeza watu 4,000, makanisa yamepandwa, wachungaji wengi, wachungaji wamejenga majengo. Unajua tulikuwa wakati tunasoma taarifa tulikuwa tunaiweka kwenye screen, tunaona majengo ambayo yamejengwa pale ambayo miaka 4 hayakwepo. Wengine pale walianza kucheka kwa sababu huko nyuma kuna picha nilikuwa ninachukuaga mimi nazitunza. Kwa hiyo jana nikaonyesha picha ya zamani Na picha ya jengo la sasa, niliona ukumbi mzima wanaanza kucheka kwa sababu ya yale ambayo wameona kwenye jengo la zamani na jengo la sasa. Kwa hiyo kiukweli maendeleo ni makubwa. Lakini eneo lingine, wachungaji wameenda kusoma kwa kipindi hiki cha miaka hii 4 iliyopita, ya wachungaji wengi walienda kusoma ambao walikuwa wamesoma chuo cha kupanda makanisa, wengine sasa wameshamaliza chuo mama. Nitoe wito pia kwa wachungaji. Nitoe wito kwa wachungaji ambao wanaanza huduma. Unajua wachungaji wanaoanza huduma, mimi niseme, mimi sasa hivi mwaka huu ni wa Januari hii nimeanza mwaka wa 12 wa kuchunga kanisa. Mwaka huu wa 12 wa kuchunga kanisa nina washirika watu wazima 400 kama na 50 na watoto zaidi ya 450. Kwa hiyo kijumlisha ni kama watu inaenda 800 900. Na sijakuonyesha lakini ningekuonyesha tuna maandalizi pia, yani idadi ya watu inavyoongezeka na sisi tunajipanua pia. Kwa hiyo tunapanua. Sasa nilichokuwa nataka kuwaambia vijana wadogo, naombeni tuongeze spidi ya kufanya kazi ya Mungu ili kanisa likue kwa haraka, na hasa wakati unapokuwa kijana ni bora kujiepusha na siasa. Mimi wakati naanza kanisa sikujihusisha na siasa za kanisa. Mimi nilikaa mbali na kanisa, ilikuwa ni mimi na Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Na wakati nashinda kanisani siwezi kujua nini kinaendelea, wala sijuagi cha Simba na Yanga, sijui siasa au kitu gani. Mimi ni kanisani na kuhakikisha huduma, kila mtu anayekuja kanisani anapata huduma ya kiroho. Kwa hiyo hilo ni moja, ongezeni bidii wachungaji vijana, na kwa kweli Mungu atawasaidia. Jambo lingine la haraka haraka ni lazima kwenda kusoma chuo cha Biblia. Unajua ni aibu hujasoma elimu yoyote alafu wewe unafundisha ili watu wapate hiyo elimu. Namaanisha nini hapa? Yaani wewe ni mchungaji, hujasoma chuo chochote, yaani huna certificate yoyote, unafundisha washirika alafu wewe unasema ni mchungaji. Yaani unajua hiyo ni sawasawa na mtu aliyesoma chekechea alafu anafundisha chekechea. Yaani hakuna tofauti, kwa sababu kama wewe hujasoma chochote, huna maarifa yoyote, unadhani utamfundisha nini yule ambaye na yeye yuko tu sawa na wewe?
Majina yangu naitwa Mchungaji Josephat Mahiti Kamuga, nachunga kanisa la TAG halmashauri ya Msalala, kata ya Segese. Nimshukuru Mungu tena kwa mara nyingine kupewa nafasi hii ya kusimama katika nafasi ya utendaji kama katibu wa jimbo la Shinyanga Kusini. Lakini pia ni washukuru wachungaji wote kwa kunipa ridhaa hii ya kuweza kusimama katika nafasi ya ukatibu wa jimbo la Shinyanga. Niseme tu ndugu mwandishi wa habari kwamba kwanza ninaamini Mungu kwamba kwa sababu ameniamini, najua hakika atanisaidia kutekeleza majukumu yangu vizuri na kwa uaminifu kabisa, na nipende tu kuahidi kwamba nitafanya kwa kadiri Mungu atakavyoniwezesha kutekeleza majukumu yangu. Lakini pia katika conference hii tuna kitu cha kumshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Baba Askofu Mkuu kututumia msimamizi wa uchaguzi ambaye amekuwa baraka sana katika conference hii. Baraka katika mafundisho, baraka katika usimamizi pia wa uchaguzi. Naahidi kwamba basi tutatenda na tutafanya na Mungu atakuwa pamoja na sisi.
Kwa majina naitwa Mchungaji Moses Job Kitula, mchungaji wa kanisa zuri la TAG, Tanzania Assemblies of God. Nimshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya kongamano hili zuri sana ambalo liliambatana na uchaguzi wa viongozi wa jimbo pamoja na section zetu. Mungu ametumia watu au wachungaji mpaka tukapata hizi nafasi. Ninachoweza tu kukisema ni kwamba mimi binafsi naahidi kufanya kazi kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, Na kwa akili zangu zote, kwa sababu kati ya kazi ngumu sana ni pale unapokuwa makamu, sababu wewe ni mshauri wa mtu ambaye yuko juu yako. Kwa hiyo ninachoomba ni hekima kweli ya kimungu ili niweze kutimiza wajibu wangu ndani ya miaka hii 4. Kumshauri mtu sio kazi ndogo, sababu bado yeye anakuwa pia na mawazo yake. Kwa hiyo ninachohitaji ni Mungu kuingilia kati. Lengo kubwa ni kulisaidia kanisa letu la jimbo la Shinyanga Kusini. Ninaamini kwa timu hii kuwa katikati pale, kwa kweli kazi itaenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu sijaingia kwa akili zangu, ni wachungaji ndio wameamua, wameona nafaa, na kwa wao kuona nafaa, manake Mungu ndio ameona nafaa kupitia wao.